Kila kiumbe ana nguvu kwenye lile eneo lake alilopangiwa na Mungu kutawala. Umenielewa nilichosema? Every creature is so much advantaged in its inhabitants area. Kila kiumbe lile eneo aliloumbiwa kuishi ana nguvu kwenye eneo hilo. Nikupe mfano. Unamuona cobra. Cobra yule nyoka anafanya hivi. Yule akikupiga hivi ndani ya dakika 15 umeshatoka. Yaani mwili ulishajaa sumu kiasi kwamba roho haiwezi kukaa mle ndani na chomoka. Ndicho kinaitwa kifo. Kuna mwingine nyoka anaitwa black mamba. Black mamba. Waswahili wanamuita koboko. Dakika 3. Yeye huwa anagonga kichwani tu. Dakika 3 pu basi. Sasa huyo koboko au huyo black mamba au nyoka wenye sumu kali, unamfahamu yule anaitwa tai. Tai ndege unawafahamu wale, wako kama mwewe. Yule pamoja na kwamba nyoka ana sumu ya kuua dakika 3, lakini hafui dafu kwa tai. Tai anakaa juu, nyoka amekaa hivi. Yule tai anamla nyoka, ila atamlaje? Kwa sababu tai anaweza kugongwa akafa kabla hajapata huo mlo wake. Kwa hiyo tai anakuwa yuko juu, anakuja amekimbia kwa kasi, nyoka ametulia hivi. Tai anakuja kumkwapua nyoka, anaondoka naye kwenda angani. Nyoka hajawahi kuruka wala kupaa. Akiwa angani anaanza kuangalia hivi, haelewi kabisa. Yule tai anaenda naye juu juu kabisa, amemshika hapo juu mno. Nyoka anaanza kukodoa kodoa hivi, hajui nini kinaendelea, nini kimenipata, niko wapi, itakuwaje? Na ili nyoka akugonge lazima apate ile force ya kurudi nyuma na kugonga. Sasa akiwa hewani amejishikiza wapi? Akirudi anarudi mzima mzima hivi. Lazima wewe, hata wewe urudi hivi ugonge. Yule tai anaenda naye juu, akimvisha kule juu anamwachia. Yule nyoka anakuja sasa, anajua kimeumana, ameisha. Kabla hajafika chini, tai anamkwepua tena, anaenda naye juu. Baada ya muda yule nyoka anafariki mwenyewe, sio kwa sababu ya kupigwa, kihoro cha kuwa kwenye eneo ambalo si lake. Umenielewa? Ndio maana shetani kabla hajamuua mtu anakuhamisha kwenye eneo lako. Unaacha wewe kuishi kwa kusema imeandikwa, imeandikwa. Kwa sababu sisi eneo letu tunaloishi ambapo tuna nguvu ni imeandikwa, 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 imeandikwa. Ndio eneo tuna nguvu. Shetani anakuhamisha kupeleka kwenye eneo lake. Eneo gani? Ulimwengu wa mawazo. Kuna viwanja viwili vya kupigania. Kiwanja kimoja kinaitwa uwanja wa mawazo. Kingine kinaitwa uwanja wa imani. Shetani mtaalamu wa kucheza kwenye ule uwanja wa mawazo, akikufikisha kule kuisha. Sisi ni wataalamu kwenye uwanja huu wa imani, ambao kule ni imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Umenielewa eh? Sasa shetani ni mjanja. Mkipigania mechi kwenye ule uwanja wako, anajua kimeumana. Kwa hiyo yeye huwa hataki kupigania mechi kwenye ule uwanja imeandikwa, anakukokota kwanza, anakupeleka kwenye uwanja wake. Bwana, mechi ichezewe Msewe kwenye ulimwengu wa mawazo. Na wewe unasema mimi nataka ichezewe Masaki kwenye ulimwengu wa imeandikwa. Huku Bwana, maisha haya yamekuwa magumu, sijui nitafanyaje. Imeandikwa, usisumbukie maisha, mtakula nini, mtakunywa nini, Bwana anayajua hayo.
Yaani purely inatakiwa iwe hivyo. Purely inatakiwa iwe hivyo. Bwana, hali yangu hii mbaya kabisa, naona yani kama nitakwisha, yani hali yangu mbaya kabisa. Nasema imeandikwa, sitakufa bali nitaishi. Mimi nilikuwa Korea ya Kusini, nilikwenda kuhubiri. Nikahubiri mikutano 60 kwa siku 30. Nikafika wakati nimefika mji mmoja pale Seoul, nikachoka kabisa, nikajua naumwa. Yaani moyo unakwenda mbio, kitu kinaitwa fatiki. Fatiki ni ule uchovu uliopitiliza. Na mimi nilikuwa siamini kwenye kuchoka maisha yangu yote. Hapo ndio ilikuwa mara ya kwanza kujua kuchoka kupo. Na ndio maana Mungu ameweka usingizi kwa ajili ya mashine kujirestart. Mimi nilikuwa siamini kabisa. Napiga mkutano hapa, piga mkutano hapa, naruka na ndege kesho hapa, continuous. Ukafika wakati natetemeka hivi. Kwa nini natetemeka? Siwezi hata kutembea. Wenyeji wangu wakaniambia tukupeleke hospitali. Kule wako modern, nikapitishwa kwenye machine. Daktari anasema huyu mtu ni mzima kabisa, hakuna hata dawa ya kumpa. We! Lakini naona leo hapa. Baadaye nikagundua, wakasema tutafanyaje jamani, labda upeleke hospitali ukawekewe drip. Nikasema sawa. Nilipowekewa drip nikasikia ndio drip inanisindikiza mauti. Nikasema chomoa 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 chomoa. Yaani kwa kadri drip inapowekewa ndio nikasema chomoa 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 chomoa. Wanasema sasa utawekewa dawa gani? Kumbuka nimekwenda kuhubiri, utawekewa dawa gani? Nikasema sikilizeni. Tafuteni hoteli, mtafute chumba kipana, mniweke kule, alafu nyie nendeni nyumbani, nitajitengeneza mwenyewe. Wakacheka, utafanya nini? Nikasema mtajifanyia makeup mimi mwenyewe, nitajitengeneza mwenyewe. Uwe peke yako? Nikasema niacheni peke yangu, mniwekee tu maji na matunda. Hata matunda siwezi kula kwa sababu si mimi najua kwamba tunahama sasa kwenye ulimwengu wa mguu nauma, jicho linauma, natetemeka. Tunahamia kwenye ulimwengu unaitwa imeandikwa, nitaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Imeandikwa, sitaweka magonjwa juu yenu kama nilivyoweka kwa Wamisri, maana mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Imeandikwa, huwapa nguvu wasiokuwa na nguvu na huwapa nguvu wazimiao. Vijana watatembea kwa mguu watachoka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai, wataenda kwa miguu wala hawatachoka. Ulimwengu ule ni halisi. Kinachokufanya usikae kule ni panic. Ukirelax, panic ndio kule ulimwengu ule. Wakanipeleka, nikamwambia njoni baada ya siku mbili, kwa sababu hawana la kufanya, hospitali hamna. Wakaniweka kule. Nilipoingia kule wala sina wasiwasi, weka shuka langu, sina shuka yangu, nikafunika shuka, naanza ndani ya shuka sasa. Imeandikwa mabaya hayata, hata mdomo haufunguki ndani. Imeandikwa mabaya hayatanipata. Kwanza na yale mawazo ya kuwaza kwamba niko mbali, niko ugenini, niko peke yangu, nikifia huku itakuwaje, nikifia ndani ya chumba ni uwanja ule. Ukiwaza tu hivyo, mechi iko kwenye uwanja ule, lazima upigwe sita kavu kule. Haya maneno nakwambia yanachekesha, ila haya maneno ni live. Ile tu niko peke yangu, niko ugenini, shindwa hata kutembea. Ukiwa kule unaanza na kuwaza jeneza itasafirishwaje, mwili wangu, watoto, kanisa, nyumbani, hapa nilipo simjui mtu. Hapo tayari ni kule kule. Lazima jamaa yetu kule kule anakuwazisha mpaka unauona na msiba, unaona na mazishi, mpaka unaona ulivyosafirishwa, unaona na watu walivyolia, afa anakumalizia malizia mechi huku tena una relax kabisa, na usianze kupiga kelele, Una relax, unafumba macho kabisa. Kama una uwezo wa kusema kidogo kidogo, mabaya hayatanipata mimi. Na unasisitiza, nasema hivi. Unasema mnanielewa? Nasema hivi. Uko wewe mwenyewe. Uko mwenyewe. Uko mwenyewe. Hiyo unasema mabaya hayatanipata mimi. Huyo sio mpiganaji wa vita. Huyo ukimwona mtu namna hiyo, mimi nikimwona mtu mpiganaji wa vita nitakwambia yule ni tycoon wa vita yule. Halafu nitakwambia yule anaongea na watu. Yaani sio kwamba anamuomba Mungu, anaongea na watu wanaomsikiliza. Unatulia, relax kabisa. Mabaya hayatanipata mimi, wala town haitakaribia. Nasema hivi, haitakaribia, sio kufika. Ninasema ukianza kuongea, unaongea, unasikia unaanza kucheka moyoni, unaanza kusikia raha. Kama unaongea na mtu, unasema nyinyi mnafanya, unasema nyinyi mnafanya mchezo nini? Mabaya hayatanipata mimi. Usifikiri ile kusema mabaya hayatanipata mimi ndio nguvu zipo. Mabaya hayatanipata. Hata kama ungekuwa kabisa, yani uko kabisa mabaya, mabaya sio lazima useme kwa mdomo, moyoni. Wala town haitakaribia. Mmenielewa eh? Haitakaribia. Hey, haitakaribia. Nikaanza maneno hayo, maneno hayo, maneno hayo, maneno hayo, nikapitiwa usingizi. Kumbuka na siku 3-4 sijalala, nikapitiwa usingizi. Kaamka usiku kama saa 9 mzima. Nikawapiga simu, njoni mnibebe, kazi inaendelea. Wakaja kunibeba asubuhi, kazi inaendelea. Umenielewa eh? Hicho nakwambia cha kweli, Roho Mtakatifu ananishuhudia. Kwa hiyo shetani, mawazo shetani, imani Mungu. Jamani, si nitafanyaje? Tumejaribu kupanga mipango hapa, vichwa vimegoma kabisa. Ndiyo maana ya maneno haya, ingawa tunaenenda katika mwili, yani ingawa tuna damu na tuna nyama, unapofika wakati wa kupigana vita, hatupigani vita kwa kutumia nyama zetu na damu zetu. Kwa maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha nini? Tukiangusha mawazo, na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu ni nini? Neno la Mungu. Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii. Kumtii Kristo ni nini? Kutii neno la Mungu. Kumtii Kristo ni kutii neno la Mungu. Sasa watu wengine hawajui kwamba kuna mawazo yanakuja ya kuonyesha kwamba utakufa. Sasa ili wazo unaliteka nyara ili litii nini? Sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Huko ndio kuteka nyara kila fikra imtii nani? Neno. Kristo ni neno na neno ni Kristo. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno akavaa mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Umeona? Kisha nikamuona amevaa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake akaitwa hapo na nyie sasa mnasahau mno. Hebu nikupeleke kwenye Ufunuo kidogo. Ufunuo kidogo. Ufunuo kidogo. Wewe mtu wa leo umebarikiwa kweli kuyasikia haya maneno.
Laiti ungejua, laiti ungejua. Ufunuo 19. Ufunuo 19. Ufunuo 19. Ufunuo 19 kuanzia mstari wa 11. Na nataka kuone kitu sasa hapo. 1, 2, 3. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Huyo jina lake anaitwa nani? Mwaminifu na wa, anaitwa nani jina lake? Kinyume chake mbabaishaji na wa uongo, ndio shetani. Huyu mwaminifu na wa kweli ndio jina la Yesu. Yesu anaitwa jina lingine Mwaminifu. Mwaminifu. Napenda sana hilo jina kusema kweli mimi. Yaani Yesu jina lingine ni Mwaminifu na wa kweli. Ehe, mwaminifu na wa kweli. Ule mstari wa 12, na macho yake 2, 3, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Nani huyo? Huyo mwaminifu na wa kweli. Ehe. Na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Vilemba vingi maana yake nini? Kama unavyomuona, sio mfalme. Vilemba vingi maana yake kama unavyomuona bibi harusi ana crown. Kwa nini bibi harusi huwa anavaa crown? Unajua kwa nini? Crown ni ishara ya ushindi. Ameshinda ujana, amevaa crown. Ndio maana bibi harusi anavaa crown, ameshinda ujana. Crown ni nembo ya ushindi. Kwenye Biblia ya Kiswahili amesema vilemba, lakini kwenye Biblia ya Kiingereza crown. Huyu wa kweli na mwaminifu ambaye moto wake macho yake yanatoka moto, ana crown nyingi, ameshinda mambo mbalimbali. Shinda mambo mbalimbali. Ni Yesu. Ana vilemba vingi. Yaani crown anazo nyingi za ushindi wa mambo mbalimbali. Bibi harusi ana hii tu moja tu ya kushinda ujana. Lakini huyu Yesu ana crown nyingi, ushindi juu ya magonjwa, ushindi juu ya kulinda, yani ushindi juu ya kulinda watu. Ana vilemba vingi. Ehe, ana vilemba vingi. Ehe, ule mstari wa 12. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya vichwa vyake ana vilemba vingi, na ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Bali na kwamba jina lake mwingine ni mwaminifu, ni wa kweli, lakini ana jina lingine. Ana jina lingine ambalo analijua yeye mwenyewe, lile lingine. Nitakufundisha siku nyingine siri ya jina analolijua yeye mwenyewe. Ehe, mstari wa 13. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa. Umeona sasa? Kwa hiyo neno la Mungu limevaa na mavazi yamechovywa katika nini? Ukisema neno la Mungu ndio unaileta damu ya Yesu. Na ndio maana wakati mwingine naweza kusema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukisema kwa damu ya Yesu umeitaja tu product ya neno. Ukisema kwa damu ya Yesu umetaja kakitengo kamoja ndani ya neno. Ukisema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Hapo umelileta neno na umeileta na damu, kwa sababu Bwana Yesu neno lake Yesu mwenyewe, neno la Mungu limevaa mavazi yaliyochovywa katika damu. Kumbuka neno la Mungu lenyewe linaitwa mwaminifu na wa kweli. Neno la Mungu lenyewe lina macho. Tumesoma pale lina macho. Na macho yake, neno la Mungu lina kinywa. Neno la Mungu, hey. Kwa hiyo unapoanza kulisema neno la Mungu imeandikwa, unaileta damu. Imeandikwa.
Na usije wewe ukawa unapoteza muda kutafuta imeandikwa wapi, kwa sababu zile unazoona Mathayo, Marko, Luka zilipangwa na watu ili ziturahisishie mnapokuwa mnasoma kuambiana tufungue mahala fulani. Hizo hazikushuka kutoka mbinguni. Umenielewa?